For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwezi kama huu mwaka 2022 ndipo ambapo rapper Kanye West alianza vitimbwi vya kutoa maneno makali mpaka zile antisemitic words ambazo zilimpelekea kuwa cancelled kwenye makampuni mbalimbali ikiwemo Adidas, Gap, Balenciaga na deals zingine ambazo zilimshusha utajiri wake kutoka kuwa bilionea mpaka kuwa milionea. Na sio hivyo tu, kutokujihusisha na masuala ya kimuziki kwa muda mrefu mpaka mwaka huu 2023 ambapo kwa mara ya kwanza aliapia kwenye umati mkubwa wa watu kwenye tamasha la Travis Scott huko Italy mwezi Mei. Na yeye kama yeye, ukiachana na kutokujihusisha na mitandao ya kijamii, lakini pia kuweka kambi nje ya Marekani kuanzia Japan, na kwa sasa kwa muda mrefu sana, takriban mwezi wa tatu akiwa Italy. Msanii huyo imeripotiwa na imethibitishwa rasmi ya kuwa Oktoba hii tarehe 20 atakutana na mashabiki 80,000 kwa ajili ya kufanya album listening party. Hii itakuwa ni album yake 12 kwenye maisha yake kimuziki, na listening party hii ataifanya huko Italy kwenye venue itwayo RCF Arena. RCF Arena kama nilivyokuambia ina uwezo huo wa kubeba watu 80,000. Na mwezi Mei, kipindi ambacho Travis Scott ame surprise mashabiki kwa kumpandisha on stage rapper Kanye West. Rappers hawa walishare moment kali na mashabiki zaidi ya 90,000, walikuwa ni takriban 92,000. So rapper huyo atakutana na idadi hii kubwa ya umati wa mashabiki kufanya tu listening party. Inakuwa si mara kwanza kwa Kanye West kufanya listening party ambayo inakuwa na mwitikio mkubwa sana kwa watu, licha kuwa hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza nje ya Marekani. Mwaka 2021 kuelekea kuiachia Donda album ya kwanza ambayo ilikuwa ni album yake ya 10, alifanya listening party tatu ambazo zilifanyika kuanzia Julai mpaka Agasti. Hiyo ilikuwa ni Soldier Field ambako alikutana na watu 61,000. Hiyo ilikuwa ni Chicago Illinois ambako anatokea, na sehemu nyingine ilikuwa ni Mercedes-Benz Stadium ATL Georgia nchini Marekani ambako huko alikutana na mashabiki 71,000. So tangu mwaka 2021 anakuja tena kuiandika historia kwenye albamu hii, kwani baada ya Donda ya kwanza mwaka 2022 mwezi Februari aliachia Donda ya pili, na sasa anakuja na album nyingine ambayo haijawekwa wazi title ya album hiyo itakuwa na tracks ngapi na wasanii ambao wameweza kushirikishwa. Lakini hivi karibuni Ty Dolla Sign kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare videos zikimuonesha wakiwa kama kwenye mazingira ya utayarishaji wa kazi. So huenda hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamaanishwa, na itakuwa ni kwa mara yake ya kwanza kufanya hivi, yani kujihusisha na muziki rasmi tangu ajiweke kando kwa takriban mwaka mmoja kutokana na misala ambayo alifanya anti-Semitic words, maneno machafu ama makali dhidi ya Wayahudi. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.